Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nimeombwa nieleze machache yanayohusika na mgeni wetu mtukufu Al-Habib Al-Allama Ad-Da'iya ila Allah Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh Ali Sheikh Abubakar bin Salim, ambaye kwamba amewasili kwa salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia guu lake hili insha Allah Ta'ala ni faraj kwa umma na ni nusra na baraka insha Allah Ta'ala. Al-Habib Omar bin Hafidh ni katika wanazuoni wenye kutambulika ulimwenguni na kwa Alba Alawi kwa sifa haswa na kwa watu wa tariqa kijumla vile vile. Ni mtu ambaye kwamba umri wake bado ni mdogo, haujafika 50. Amekulia mbali na mzazi wake ambaye kwamba alitukuliwa wakati wa shuyuia, akalelewa na ndugu yake katika bia na mazingira ya ilmu pamoja na misukosuko yaliyokuweko wakati wake. Akaishi ndani ya Tarim mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwafikia kwa juhudi zake ambazo kwamba alizokuwa amejitolea kihali na mali katika kuhudumikia ilmu na kueneza da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mujahadat zake yeye mwenyewe, ilaka yake na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaweza kuanza kusomesha ndani ya nyumba yake, kuonesha bidii aliyokuwa nayo. Hakusubiri kujengwe jengo, alianzisha madrasa ndani ya nyumba yake, akafungua boarding ndani ya nyumba yake, wakawa watoto hulala nyumbani kwake, wakila nyumbani kwake, kwa hali ambayo kwamba baadhi ya wanafunzi waliokuweko wakati ule, ilikuja wakati mmoja kukawa kuna baridi sana, watoto ambao kwamba ni wageni hawana hata mfiniko, brangeti la kujizuia baridi. Al-Habib alipoona hali kama ile, akavuta barangeti la wanawe akawapelekea watoto, akawakumbatia watoto wake kuwatia joto lake yeye. Mtu kumtanguliza mtoto mgeni alotoka nde ampatie brangeti la watoto wake kwa sababu ya kuwasharifisha wamekuja kutaka ilmu. Wanafunzi hawa walitambua kuwa hili limetolewa kwa watoto kwa sababu lilikuwa lina harufu fulani ya mikojo, na hiyo ni kawaida katika matandiko ya watoto. Ndio wakatambua hii wamepokonywa watoto, tukaletewa sisi. Al-Habib alikiwaoshea zombo ndani ya nyumba yake, kusaidiana katika kupika. Yani boarding sidhani kama imewahi kutokea katika tarehe. Ndani ya nyumba yako wasimamie kwa chako. Al-Habib alikitukua mpaka dhahabu za mke wake kuuza ili kuwahudumikia wanafunzi na kuhudumikia ilmu. Alikuwa akapata bakhti ya pickup, akawa huzunguka na pickup katika maeneo ya Tarim kufanya da'wa. Mwenyezi Mungu akamkirimu kupata ardhi katika sehemu za Aidid, ndio kukaanza kuasisiwa Darul Mustafa. Jengo limekuja, kazi imeshafanyika, sio twasubiri jengo tuanze kazi. Hakuwa namna hii katika tarehe yake. Mwenyezi Mungu akamkirimu Darul Mustafa ikasimama na khairat zikamjia, yuaishi kwenye nyumba kubwa, bali majumba sio nyumba, markazi iliyokuwa kubwa, watoto waishi kwenye ma-AC baada ya wakifinikwa na brangeti lake, kuonesha ikhlas namna ambavyo kwamba hufanya kazi katika umma.
Al-Habib ametunga vitabu vingi za hadithi mukhtasar, katika fiqhi, katika lugha arabia. Ameweza kutunga vitabu vya adhwaq za maulid, analo diwan la mashairi kueleza ilaka yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika maulidi ambayo kwamba imekuwa mashuhuri ulimwenguni ni maulidi yake. Mahali ambapo kwamba alipofika hivi sasa ni mahali apokelewa na wakubwa wa ulimwengu, wawe ni maraisi, wawe ni mawaziri, wawe ni matajiri, lakini haijamrudisha nyuma hata hatua moja katika kazi anayoifanya. Tawadhu yake ni ile ile, ukarimu wake ni ule ule, ibada zake ni zile zile, adhkar zake ni zile zile. Namna anavyozungumzwa safari zake na mambo yake, lakini mawasiliano yake yeye na Mola wake hayajarudi nyuma, la kwenye kusoma Qur'ani, la katika sunna za kusiku, wala sunna za faradhi, wala adhkar, wala nyuradi zake. Hajasimama kwa lolote katika misingi ambayo kwamba yalomwekeza yeye barabara na kumnyoshea. Amesimama sawasawa katika madhari ya salaf. Wazee walioko Tarim tuliokutana nao kadhaa watuambia ni bakhti katika ulimwengu wetu huu kuweko na Al-Habib Omar, ili tupate sura ya kujua salafu wetu walikuwa vipi. Ni kama zawadi zimeletwa, muambiwe ukitaka kumjua Al-Imam Ali bin Muhammad Al-Habashi ni huyu hapa, mwataka kumjua Al-Imam Abdullah Al-Haddad huyu hapa, mwamtaka kumjua Al-Habib Abu Bakar Al-Sheikh Abubakar bin Salim Fakhrul Wujud huyu hapa. Tumeletewa madhhar tuweze kujua nyuma, tujenge ilaka zetu. Katika Al-Baalawi ni wengi walioko, lakini yeye miza yake ni da'wa ambayo kwamba ya kutaharak, kwa sababu imezoeleka kwa Al-Baalawi da'wa zao huwa ni za sukun, istiqrar, yuatulia mahali kwa ikhlasi yake da'wa yaenea. Mfano Al-Habib Saleh Jamalil Layl, da'wa yake amestakiri, lakini ikaweza kuathiri Sharq Afrika yote. Al-Habib Omar amestakir na ametaharak, amechanganya mambo mawili. Yawezekana hilo limekuja kwa sababu ulimwengu wenyewe umetatawar, mandege waenda warudi mara moja, waweza kwa wiki moja ukaenda Amerika na ukaenda Europe na ukaenda Asia na ukarudi nchini mjini kwako na ukaonana na watoto wako, ambao kwamba zamani yalikuwa ni magumu hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemsakhirishia vile vile wasail za kiulimwengu hivi sasa, na yeye akazitumia wasail hizo katika kumhudumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ana website, ana Facebook, ana Twitter, yote haya ambayo kwamba yanayozungumzwa na yeye yumo na akielekeza umma kwa kila njia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemjaalia kuwa ni daia aloweza kuhifadhi salaf katika vitendo vyake na kuingia katika umma na mabadiliko ya ulimwengu yaliokuweko. Na hapo ndo huwa ni pagumu katika daia. Ima daia huvutwa na ulimwengu akasahau mwendo wa asili, au akabakia kwenye asili akashindwa kusukuma mbele mambo kulingana na tatawurat. Mwenyezi Mungu atatupatia baraka zake na kheri zake. Na hapa nitakoma inshallah taala. Mwenyezi Mungu atunufaishe, wallahu a'lam.